Video hii nitakupa listi nzima ya mitandao ya kijamii maarufu duniani ambayo hautaki kuikosa, kisha nitakuelezea jinsi ya kuipata, alafu nitakuelezea matumizi specific kwa kila mtandao. Je, unamiliki smartphone na vifaa vingine vya teknolojia lakini habari za matukio muhimu unapata kwa watu wengine? Au umenunua smartphone na unajiuliza ni mtandao gani wa kijamii utakufaa na upo kwenye dilema? Au unahitaji kuenjoy habari za udaku na michezo lakini unajiuliza utazipata wapi? Kama upo kundi lolote kati ya haya, basi usijali. Leo nipo hapa kukujuza na kuhakikisha utata wako wote kuhusu mitandao ya kijamii unaishi. Sasa kwenye video hii nitakupa listi nzima ya mitandao ya kijamii maarufu duniani ambayo hautaki kuikosa, kisha nitakuelezea jinsi ya kuipata, alafu nitakuelezea matumizi specific kwa kila mtandao, maana kila mtandao una matumizi specific ambayo ukifanya kwa mtandao mwingine hatakuwa efficient. Sasa unaweza kuwa unajiuliza mitandao ya kijamii au social media ni nini? Well, nashukuru umeuliza. Mitandao ya kijamii au social media ni platform au applications za internet ambazo zinasaidia utengenezaji na usambazaji wa habari na sometimes zinaweza zikatumika kama means ya mawasiliano kati ya mtu na mtu. Kwa hapa naomba ieleweke kwamba kama application haiwezi kuruhusu usambazaji wa taarifa au habari kwa watu wote, hiyo sio social media. Na hii ndio sababu ya application kama WhatsApp, Line, Imo, Facebook Messenger zinakuwa regarded kama messaging applications nyingine, kama application ya message kwenye simu yako, lakini ambayo iko advanced. Umeona, sababu haziruhusu usambazaji wa taarifa kwa watu wote, badala yake zinaruhusu usambazaji wa taarifa kati ya mtu na mtu au kikundi cha watu ambao wanahusiana. Lakini kama tunavyofahamu, kibongobongo zote tunazichukulia kama social media. Kwa hiyo ili mambo yasiwe mengi, zote nitaziregard kama social media. Bila kupoteza muda, tuanze na mtandao wa kwanza wa kijamii ambao ni X. Huu ni mtandao ambao ulianzishwa mwaka 2003, mpaka sasa una jumla ya watumiaji milioni 463 kwa mwezi ambao huwa wanatumia, na unamilikiwa na Elon Musk. Kati ya mwaka 2010 mpaka 2020, huu ndio mtandao pekee uliokuwa unaaminika kwa kutoa habari ambazo zina uhakika. Yaani ukihitaji habari yoyote ile ambayo ni uhakika ulikuwa unaipata mtandao huu, lakini kadri siku zinavyoenda unazidi kuwa kama mitandao mingine ya kijamii, uongo mwingi kama mnavyofahamu, sio? Lakini kwa sasa kama nikiambiwa mimi nichague mtandao mmoja ambao ninauamini na naweza nikautumia kwa maisha yangu yote, utakuwa ni Twitter. Okay, mtandao mwingine ni Snapchat ambao ni mtandao ulianzishwa mwaka 2011. Huu ni mtandao ambao unapata almost watumiaji milioni 536 kwa kila mwezi. Ni mtandao ambao ulianzishwa especially kwa ajili ya issue za urembo na nini, na kama unavyoona ni mtandao ambao una filters za kutosha. Kwa hiyo kwa wale maslay na nini, huu ndio mtandao wa kutumia. Kwa hiyo kama unataka filter yoyote ile, huu ndio mtandao wako wa kutumia. Kwenye huu mtandao hakuna mtu ambaye ni mbaya, kila mtu ni mzuri. Kwa wale wapenzi wa movie, vitabu na vitu vingine ambavyo sio halali kutumiana, vitu ambavyo hauna hatimiliki navyo, najua ulikuwa unawaza mbali, vitu ambavyo hauna hatimiliki navyo, mtandao wa Telegram ndio mtandao wako. Na huu ni mtandao ambao unakupa uhuru wa kutuma mafaili au movie au chochote kile bila limit ya size. Kwa kawaida mitandao kama WhatsApp watakulimit kiwango cha data ambacho unatakiwa kumtumia mtu, lakini kwa Telegram hauko limited. Lakini pia mitandao mingine ukituma file au picha huwa file inakuwa processed na linapunguzwa quality, ila kwa mtandao huu ikiwa ni picha umemtumia mtu inaenda na quality kama ilivyo. Pia kwa sababu ya sababu hizi ku preserve quality na kutuma mafaili yenye size kubwa, huu ni mtandao ambao unatumiwa na watu ambao wanatuma vitu ambavyo sio halali mara nyingi. Kwa mfano vitabu, soft copy za vitabu ambavyo publishers hawajaruhusu kuvishia, sio free, ni vya kuuzwa, utavipata huku. Movie ambazo bado zinauzwa utazipata huku pia. Mtandao mwingine ni TikTok, na mtandao huu ni mtandao unaokua kwa kasi sana na ulianzishwa mwaka 2016, ila mwaka 2021 ndo ulikuwa the most visited site in the world. Sio Google, sio nini. Unaweza kuona namna gani unakuwa. Na hii ni pamoja na mitandao ya WeChat ambayo inamilikiwa na Wachina. Kwa mfano hii TikTok inamilikiwa na ByteDance ambayo ni kampuni ya China, na kitu kinachoifanya iwe popular zaidi ni kwa sababu ya watumiaji wengi ambao wako China, na kama tunavyofahamu China ndo nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na watu wengi duniani. Kati ya watu bilioni 7.88 Ambao wapo duniani kote, bilioni 1.42 wako China. Lakini kitu kingine kinachoupa umaarufu ni jinsi ulivyo, yani user interface ya mtandao wenyewe. Mtandao wenyewe umetengenezwa kwa ajili ya video fupi fupi ambazo ukiingia kwanza kuzitumia unaweza kujikuta una scroll kutwa nzima. Na mtandao huu una watumiaji bilioni 1.2 kama Instagram na ulianzishwa mwaka 2016. Kwa hiyo kama ni mtu unataka kurelax, unataka kupoteza muda, kutoa mawazo, hauna haja ya kunywa pombe. Okay, Instagram ni mtandao ambao ulianzishwa mwaka 2010, unamilikiwa na kampuni ya Meta na kampuni hii CEO wake ni Mark Zuckerberg ambaye kwa sasa ni bilionea wa 16 duniani. Na anyway, turudi kwenye mtandao wenyewe. Mtandao huu ni mtandao ambao kwa wale ambao wanahitaji udaku, hapa ndo mahala pake. Mtandao huu una watumiaji zaidi ya bilioni 1.2 ambao huwa wanautumia kila mwezi, ila cha kushangaza ni kwamba hakuna maskini. Huu mtandao unaongoza kwa watu kufake maisha, lakini pia kwa sababu ya kuwa na idadi ya watumiaji wengi na status ya watu ambao wapo humo ndani, ambao actually kila mtu anaonekana tajiri, ni mtandao ambao unavutia sana kufanyia biashara. Kwa hiyo kwa wale wa biashara za mitandao, huu ndio mtandao wa kufanyia biashara. Mtandao mwingine ni Messenger ambayo sometimes inaitwa Facebook Messenger. Huu ni mtandao ambao mara nyingi unakuwa linked na Facebook na mara nyingi una act kama chatting field ya Facebook in case una mtu mnataka kuwasiliana, labda mmepatana Facebook then mkitaka kuchati mna chati Facebook Messenger. Sasa kabla hatujamalizia hii mitandao mingine iliyosalia, in case unapata value kwenye hii video, consider ku like video hii, lakini kuweka comment pale ambapo haujaelewa au unahitaji clarification na kusubscribe. Okay, back to the video. Tuna mtandao wa WhatsApp. Huu ni mtandao ambao ulitengenezwa mwaka 2009 na ulinunuliwa na kampuni ya Meta mwaka 2014. Kampuni ile ile ambayo inamiliki Instagram ndo iliununua mwaka 2014. Ni mtandao ambao ni wa muhimu sana kwenye kila sekta ya maisha ya binadamu, kuanzia kwenye biashara, kuja kwenye masomo, kuja kwenye mahusiano ya kijamii, kuja kwenye siasa. Ni mtandao ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, na kwa wale wanafunzi ambao wako vyuoni watakuwa wananielewa, kwa sababu ni mtandao ambao unawakutanisha kwa pamoja hata kama hawako pamoja physically. Mtu ukihitaji taarifa unazipata taarifa kupitia mtandao huu, kupitia magroup tofauti tofauti. Sasa huu mwanzo niliwaambia sio mtandao wa kijamii bali ni messaging application, kwa sababu ya hii sababu ya kutoa taarifa. Ukitoa taarifa unazishia na wale watu ambao mnafahamiana tu, hauwezi ukashare taarifa kwa kila mtu. Hii kama nilivyowaambia inamilikiwa na Meta na CEO wake ambaye vile vile ni mmiliki ni Mark Zuckerberg, na huu ni mtandao ambao unapata idadi ya watumiaji wengi, watu bilioni 2 kwa kila mwezi. YouTube. Huu sidhani kama nahitaji kukuelekeza au kutoa maelekezo mengi kwa sababu mpaka sasa ndo mtandao unaotumia kunisikiliza na kutazama hiki ninachokuelekeza, lakini ni mtandao ambao ulianzishwa mwaka 2005 na ukanunuliwa na Google mwaka 2006. Kwa hiyo ni mtandao unaomilikiwa na Google na unapata idadi ya watumiaji bilioni 2.2 kila siku. Ni mtandao ambao mara nyingi ukihitaji kuelewa kitu kwa undani kwa video, huu ndio mtandao wa kuutumia. Lakini pia kwa wewe ambaye una namna ya kutatua changamoto na kurekodi kwa namna ya video, ndio sehemu ya kushare ili kuwasaidia watu wengine duniani kama hiki ninachokifanya kwa sasa hivi. Na mtandao namba moja kwa kuwa na watumiaji wengi duniani ni mtandao wa Facebook ambao una watumiaji zaidi ya bilioni 3 ambao wanatumia kila mwezi, na ni mtandao ambao ulianzishwa mwaka 2004 na founder wake ndio huyo CEO wake ndio huyo CEO wa Meta ambaye ni Mark Zuckerberg. Ni mtandao ambao ukihitaji kukutana na watu wengi duniani hapo, ukitaka kufahamiana na watu wengi kwenye mazingira yako, kwenye mazingira yote yale, ni mtandao ambao ni muhimu uutumie. Lakini vile vile kwangu mimi huwa nautumia ku retrieve memories za nyuma pale ambapo nawaona zangu ambao nimesoma nao, ndugu zangu na nini. Umeona, ni mtandao ambao nikiwamiss watu huwa na visit. Asante kwa kuwatch hii video, na in case una swali lolote au una comment yoyote ile, naomba uniandikie hapo chini kwenye comment section. Nitasoma na nitakureply. Ciao.